Hali ya huzuni ilitanda katika kijiji cha Mukithi, kaunti ya Kirinyaga, wakati wa mazishi ya Jackline Nyawira, msichana wa miaka 20 aliyeuawa kwa kupigwa risasi wakati wa maandamano ya Sabasaba huko Githurai. Nyawira, aliyesifiwa kuwa mchapakazi na mwenye utulivu, anaripotiwa kupigwa risasi na maafisa wa polisi akiwa kazini. Wazazi wake waliokuwa katika majonzi mazito walitaka serikali kuhakikisha haki inapatikana kwa binti yao, wakisisitiza kuwa hakuwa miongoni mwa waandamanaji. Seneta wa Kirinyaga James Kamau Murango, aliyekuwepo kwenye mazishi hayo, alikemea vikali serikali kwa kupuuza kilio cha vijana na kujibu kwa matumizi ya nguvu. Vijana wa kizazi cha Gen Z waliokuwa wamejitokeza kwa idadi kubwa walionyesha hasira na kuchoshwa na uongozi mbaya na ukatili wa polisi, wakisema maandamano yao ya amani yamekuwa yakijibiwa kwa vurugu. Familia sasa inataka uwajibikaji kamili huku uchunguzi kuhusu kifo chake ukiendelea.
Our dearest daughter, from the moment we first held you, our worlds changed forever. Your daughter has been our melody, your dreams our aspirations. Watching you grow into the remarkable woman you are today fills us with indescribable pride.
Your smile is unforgettable and your friendship is unmatched. We made memories I hold forever from the days we went out and loved with our sides out to the time you stayed with me. And we talk about everything and nothing. Life without you isn't the same. But I thank God I got to call you my friend. Rest in peace, Jackie. Love.
Vifo vya watoto wetu vifike mwisho. Enough is enough. Kwa sababu niko na hakika, kwanza, wakati wazazi wa Jackline walienda kupiga kura 2022, niko na uhakika ya kwamba walienda wakampigia kura na wakamwachia mtoto wake, kwa sababu alikuja hapa aka